Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni kwamba ukiangalia sasa hivi mwelekeo wa dunia, lakini hasa kwa nchi zinazoendelea, tuna changamoto kubwa sana ya magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza, au kwa lugha nyingine tunasema magonjwa sugu. Wazungu ndio wanaita Non-communicable disease. Magonjwa kwa mfano kisukari, saratani, magonjwa ya moyo na magonjwa ambayo yanaambatana na mfumo wa hewa, kwa mfano pumu na shinikizo la damu. Sasa 2010 WHO ilitoa taarifa na kwamba magonjwa haya sugu au magonjwa yasiyo ya kuambukiza yanachangia asilimia 47 ya magonjwa yote duniani. Kwa hiyo katika watu ambao wanaumwa, katika watu 100, watu 47 wanakuwa ni wana magonjwa haya sugu au magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na katika watu 100 ambao wanafariki, wagonjwa 60 wanafariki kutokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo ukiangalia kuna kitu kwa afya wanatumia neno morbidity. Kwa hiyo katika kuchangia ugonjwa ni asilimia 47 na mortality katika kuchangia vifo ni asilimia 60. Matumizi ya tumbaku, Tanzania ni mwanachama wa Shirika la Afya Duniani na pia tumesaini na kukubali mkataba wa kupunguza Tobacco Control Framework Convention, mkataba wa kupunguza, wa kudhibiti au kupunguza, wa kudhibiti matumizi ya tumbaku duniani. Na tunayo sheria pia ya kudhibiti matumizi ya tumbaku, ni ya mwaka 2007, lakini nataka kukiri kwamba sheria hii kwa kiasi kikubwa pia imepitwa na wakati, lakini pia kuna maeneo hayajakuwa vizuri, hasa katika suala la enforcement la utekelezaji wa sheria. Kwamba je, of course kuna maeneo tumefanikiwa, kwa mfano katika sehemu za viwanja vya ndege sasa hivi unakuta kumeandikwa no smoking area. Chanzo kikubwa, sababu kubwa, kisababishi kikubwa pia cha magonjwa haya sio ya kuambukiza ni matumizi ya tumbaku na matumizi ya pombe kupita kiasi. Utafiti rasmi ulifanyika mwaka 2012, lakini ukiangalia sasa labda idadi ya wagonjwa ambao wanafika katika vituo vya kutoa huduma za afya, kwa mfano wagonjwa wa figo, huko nyuma hatukuwa na zaidi ya wagonjwa ambao wanafata, tunaangalia wagonjwa ambao wanapata huduma za kusafisha, za kutakasa damu, tunaita dialysis. Sasa hivi tuna wagonjwa takriban 400 nchi nzima, lakini ukiangalia miaka miwili iliyopita tulikuwa na wagonjwa chini ya 100. Lakini ukienda kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete unaona pia idadi ya wagonjwa ambao wanaenda kupata huduma za upasuaji lakini pia za matibabu ya moyo inaongezeka. Ukiangalia miaka 2012 mpaka 2015, katika kila wagonjwa 100 ambao tulikuwa tunawapeleka nje ya nchi kwa udhamini wa serikali, wagonjwa 50 walikuwa ni wa magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza. Wagonjwa wote, kwa nusu ya wagonjwa, zaidi ya asilimia 50 ya wagonjwa ambao tulikuwa tunawapeleka nje ya nchi ni wagonjwa hawa magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa sababu haya magonjwa kama unavyosema ni gharama, na nani sasa atakuja kugharamia mzigo huu mkubwa wa kutibu? Kwa mfano kama mtu yuko kwenye matibabu ya kisukari, inabidi apate dawa takribani, wengine wanatumia dawa kila siku, kwa mtu kama akiwa na shinikizo la damu. Kwa changamoto kubwa kwa kweli ni hiyo ya ugharamiaji wa huduma hizi za afya, hasa katika muktadha wa ongezeko kubwa la magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwetu tunapata ni ile fungu la fungu tunapata serikali kuu, lakini ni kweli, kwa mfano nikichukulia nchi ya South Africa, South Africa sukari inatozwa kodi. Sukari inatozwa kodi kwa sababu moja ya kichocheo pia cha magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza ni matumizi makubwa ya sukari. Kwa hiyo ili kuweza kuchangia pia matibabu ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza kwa wenzetu, sukari inakuwa pia inatozwa kodi ili iweze pia kuingizwa katika matibabu. Katika kupambana na magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza ni kutoa elimu kwa umma, na ndio nafurahi kuona kwamba wenzetu wa Mwananchi Communication Limited Mnataka na nyewe kushiriki katika ajenda hii ya kudhibiti magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa kweli tunawapongeza sana kwa sababu mnawafikia wananchi wengi zaidi wa mijini na vijijini. Tumejipanga katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni kukinga. Eneo la pili ni kugundua mapema. Eneo la tatu ni kuhakikisha tunapata matibabu. Sasa kwenye kukinga wananchi wasipate magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza, ndiyo tutajikita na tunaendelea kujikita katika masuala ya kutoa elimu kwa umma, lakini na kuhamasisha ile kampeni yetu ya kufanya mazoezi, kampeni ya afya yako mtaji wako. Lakini na kitu cha tatu ambacho tumekifanya katika kukinga, tumeanzisha hii chanjo ya kuzuia saratani ya mlango wa kizazi kwa wasichana wenye umri wa miaka 9 hadi miaka 14. Kwa hiyo ndiyo njia, mikakati, hatua tatu kubwa ambazo tumezifanya. Sasa katika kugundua mapema ndiyo katika tumefanya vizuri sana pia kwenye saratani. Tumeongeza vituo vya kutoa matibabu ya vituo vya kufanya ugunduzi wa uchunguzi wa saratani. Sasa hivi tuna vituo zaidi ya 400 kutoka vituo 300 miaka miwili iliyopita. Sasa hivi tuna vituo kama 430.
Karibu sana. Kwa jina naitwa Blandina Kilama, ni mtafiti mwandamizi kutokea REPOA, lakini vile vile nasimamia taasisi ya wachumi hapa Tanzania. Ungana nasi tarehe 28 mwezi wa Juni pale Kissega Hall, Millenium Towers, kuanzia saa 3 kamili usiku mpaka saa 5, ambapo tutakuwa tunajadiliana kuhusu magonjwa yasiyoambukiza. Jiandae kujifunza, jiandae vile vile kufahamu changamoto na fursa zilizopo, na kikubwa zaidi suluhisho ambazo tunaweza kuzifanya kama Watanzania. Karibu sana.